Naam, hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi ni kusubscribe kama mara ya kwanza unatembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza time, issue nzima ni kwamba Harmonize na Kajala penzi inazidi kuwa ni moto kweli kweli, na hii ni baada ya kuweza kufanya gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, na hii imekuwa ni zoezi lao endelevu. Bwana Kajala ameweza kuruka Insta live pamoja na Harmonize wakiwa katika ndege wakielekea Dubai. Bwana, kama hapo jana basi mtu mzima Harmonize aliweza kutangaza kwamba leo Jumapili anaenda Dubai pamoja na bibie Kajala Frida Masanja. Walivyoweza kutangaza basi wataruka kwa pipa kutoka Tanzania kuelekea basi kule nchini Dubai, ambapo wanaenda kufanya shopping kubwa sana kwa ajili ya maandalizi yao ya ndoa. Sasa hii imekuwa ni too much kabisa. Harmonize baada ya kuweza kumrudisha Kajala, wanaonekana kwamba tayari wameweza kukusudia wanataka wafunge ndoa. Sasa hii watu wamezungumzia kwa namna moja ama nyingine kwamba ni jambo zuri ama jambo jema kutokana basi na kile ambacho wanakifanya kwamba ni kitu kizuri kutokana basi na kufunga ndoa imekuwa ni jambo jema sana, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakichezeana na kurukaruka njia. Sasa hii imekuwa ni kitu very serious kwa Harmonize na Kajala. Wameweza kuruka Insta live wakielekea Dubai, wapo katika ndege. Sasa hii imekuwa ni jambo jema kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide ambao walikuwa wanataka fly Harmonize iweze kurudi kama hapo zamani. Mpaka sasa tunapozungumza Harmonize na Kajala tayari wamesharudiana na mambo yanazidi kwenda barabara kabisa. Na tunafahamu kabisa msanii Harmonize amekuwa akililia penzi lake liweze kurudi toka zamani sana, na ameweza kufanya mambo mengi ya kustajabisha, mambo ambayo ilipelekea wengi kusema kwamba Harmonize huenda basi ameweza kupata kichaa, anaweza kupata mtindiko wa mawazo, wengine wakidai kwamba hivyo kutokana basi na yale ambayo Harmonize alikuwa akiyafanya makubwa mpaka amekuwa too much kutokana basi na kulilia tu penzi lake kwa Kajala, ambapo basi aliweza kuweka bango Mwembe Manyanya jijini Dar es Salaam, aliweza kuimba nyimbo. Baada ya hapo amenunua magari, amenunua vitu vya samani vya cheni. Baada ya hapo akanunua maua mpaka yakakauka. Sasa mambo haya hapo bwana yanaweza kuwashangaza watu wengi sana, lakini sasa hivi matokeo yake wanazidi kuyaona kutokana basi na kile ambacho Harmonize alikuwa anakitafuta, sasa hivi kinaonekana kwamba kinafanikiwa. Bwana, sasa wewe una mtazamo gani kama una familia Fredy Mastory? Niandike maoni yako sehemu ya section, una mtazamo gani? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.